Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, jana Zari alikuwa ameenda kula bata.
Niona bana, afu ye unajua kumbe ukishaingia kule mbuga za wanyama kama unajua kudrive unaingia mwenyewe kwenye ndinga.
Unaweza ukaruhusiwa.
Unachukua tu manake ile gari kwamba
Unaruhusiwa. Yani unaweza ukachukua lakini ukawa na wale magaida.
yani ya wale wanakuwepo wale kwamba wanakuelekeza bana, ukipita hapa kuna chui, ukijichanganya tu hapa lazima utamuona nila niko chini, mguu umeshaliwa.
Tour guide wale. No.
Kwa hiyo kidogo utakuwa makini sana.
Yaani dada, kuwa makini. Ukipita huku kidogo tu
Huwa kuna bwawa lina mamba, alafu mamba wale wana jicho moja, kwa wanaona mbali sana.
unaona mbali.
Nilikuwa niona kama anashuka hivi, alikuwa afu na mtoto anatembea, afu akaenda pale akachukua kwenye ndinga akaanza kudrive. Nilikuwa nasema da, maisha ya burudani sana, wanatumia weekend vizuri sana wenzetu.
Maisha ya kitajiri. Sema tunawawekea video hii soon, na kitu kimoja ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba kama tulivyokwisha kuambia toka jana kwamba unapoenda kutalii sehemu fulani, si kwamba unaharibu pesa, si kwamba unaharibu muda, unaenda kurefresh mind, akili inapanuka, inawaza vitu vingine vipya.
Okay.
Unajua unaweza kuwa umedumaa kila siku, akili yako inawaza tu mbea, lakini ukienda kutalii unabadilisha mazingira, manake unapata kitu kingine kipya ambacho
Okay. Ya kweli. Yaani unajifunza, yani maana ya utalii ni kujifunza na kuburudika.
ni kujifunza na kuburudika.
Kwamba na kuburudika, yani ndio maana ya utalii, yani unafanya una survey, unaenda sehemu kwa ajili ya kujifunza na kuburudika.
Na kuburudika.
Kwa hiyo unajifunza hapa kuna kitu fulani hiki, na kusema da, ona hiyo hii jamani, huyo hapo ndege tausi si nini, huyo hapo ni mbuni. Hii kuna unafurahi maisha, una
Unaburudika, unafurahi, unaona kumbe kuna viumbe vingine tofauti na watu na paka na mbuzi na ng'ombe. Unajua kuna watu wanajua tu hapa duniani kuna paka, mbuzi, mbwa, ng'ombe.
mbwa. Unaenda kuona kukutana na vitu vya wanyama wa ajabu, unasema
Unakutana na wanyama wa ajabu, nyumbu. Unakutana na nini tunaitwa mbwa nini? Mbwa mwitu.
mbwa mwitu. Bora hata wanajulikana, yani kuna wengine kutoa mnyama uje kumuona kabisa, anasema jina lake hapa anaitwaje? Unaambiwa huyu anaitwa kitu fulani. Sema je, anaishije? Ile maana kuna unapenda kutalii, unaruhusiwa na kuuliza maswali. Kwa hiyo yeye anakuwa kwa geji, yani akishazaliwa na anaanza kutembea akiwa na siku ngapi? Au huwa yani kila kitu utaambiwa, huyu bana kaga hivi na hivi na hivi na hivi. Unajifunza, alafu unakuwa umeburudika, unarudi nyumbani.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini. Angalia hapo video nyingi sana ambazo Zari kaweza kutupostia kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu dondosha comment baada ya kuburudika, au sio? Kutana tena baadaye kwa taarifa nyingi.
Mary, come see this. Mary, come see this.
No, there's more.
Huh?
Ah, the sunset at this place is so amazing. We're gonna have some campfire later.
Do you want to be under the stars? Because you're a star. Baby boy, you're a superstar.
Yeah. Yeah.
You just bought mommy's champagne.
Oh my god. Hello. Ah, Mary, come see this.
No, there's more.
Mary, come see this. Huh?
Ah, the sunset at this place is so amazing.
Mama, where are you? Hey! I already found
We're gonna have some campfire later.
Baba.
Do you want to be under the stars? Because you're a star. Baby boy, you're a superstar.
Yeah. Yeah.
You just bought mommy's champagne.
Oh my god.
Zaidi.
Hello. Ah, Mary, come see this.
No, there's more.
Mary, come see this. Huh?
Ah, the sunset at this place is so amazing.